Wamemwidhinisha mweka hazina wa chama hicho Timothy Bosire kuwania ugavana katika kaunti ya Nyamira.
Vile mimi najua yeye na vile mimi najua ya kwamba yeye ni kiongozi ambaye atakuja kusaidia Nyamira na atakuja kusaidia Wakenya wote.
Hiyo ni kazi ambaye Bwana Bosire lazima utainua wale wa nini? Walemavu.
Bwana Bosire, Azimio la Umoja na viongozi ambao watajenga Kenya hii ya Raila Amolo Odinga.
Viongozi hao wamewataka wananchi na wakazi wa Nyamira kuepuka viongozi walaghai na kuwashawishi kujiandikisha kama wapiga kura ili kumpigia Bosire kura katika uchaguzi ujao.
Nyinyi mchukue kura na ID kupiga kura Bwana Bosire na kiongozi wetu Bwana Raila Amolo Odinga. Mimi sitaki kusimama hapa na nimeongea na watu ambao hana kura wala ID kwa sababu
50%, 50% of you qualify to vote in an election.
Wakati hii ambayo inafika wakati ya siasa, mimi siwezi kusema mambo zaidi ya Bosire namna hiyo. Kama ile mambo nimeongea yake hiyo matatu hawezi patie kura. Sasa hiyo ni mambo mengine, kwa sababu nimesema ukweli ile mimi najua juu ya Bosire, na hiyo ukweli ndio inapatia mtu nini. Mimi nimekuja kutoa.
Viongozi hao wamesema kuwa umaskini na ukosefu wa kazi na shida zinazowakumba wakulima zitatatuliwa tu na gavana wa chama cha ODM.
Tuko katika enzi na hali ya Azimio ya Umoja katika taifa letu, na nikisema hivyo, viongozi mashinani wakiwa ni MCA ambaye walikuwa milengo mbalimbali, kwa kuona mbele wameamua kujiunga na Azimio la Umoja kwa taifa letu.